Haina haja ya kutandika. Acha tu. Kwa hiyo nikitoka nyuma ndo upuuzi unaofanya huo, si ndio?
Hapana Judy.
Aa, nini? Simon. Simon, kumbuka najinyima kwa ajili yako, lakini leo malipo yangu ndo haya. Unaletea wanawake wengine humu ndani, eh? Sikutegemea, sikutegemea hata kidogo.
Mimi sijaleta mwanamke, nimekwambia mpenzi wangu, mimi yule amekuja tu kunywa maji.
Hapana, ndo amevaa vile, alafu unaniambia mtoto amekuja kuomba maji. Simon, Simon, nimekukosea nini mimi baba yangu, eh? Simon, inaniuma. Simon, mimi najua ndo mume wangu mtarajiwa, leo unanifanyia haya.
Nisikilize Judy, mpenzi wangu.
Simon.
Nisikilize, sawa? Hivi unahisi mimi naweza nikakuongopea kitu? Tuna muda gani katika mahusiano mimi sijai kukuongopea? Mimi sipendi kwanza nikikuona unalia. Bali naomba uniazime masikio yako kwa umakini kabisa. Hata siku moja unahisi mimi niliwahi kukudanganya? Basi amini hiki ninachokuambia ni cha ukweli. Yule ni binti tu amepita, kama msamaria mwema nimemsaidia maji. Vile alivyovaa ni yeye kama yeye, lakini mimi sihusiani na hicho kitu. Hivi unahisi mimi naweza nikakudanganya chochote? Basi amini kuwa mimi siwezi kukudanganya. Judy, hakuna mwanamke ninayempenda katika maisha haya kama anavyokupenda wewe. Siwezi nikakuongopea jambo lolote katika maisha yangu. Ndio maana ni mwanamke pekee ambaye nimekupa nafasi ya kufika hapa nyumbani. Laiti kama ungelijua moyoni mwangu jinsi ulivyotapakaa, nafikiri ungenipa nafasi nyingine na wala usingenilaumu. Ni mama yangu tu ndo anayechelewesha. Ikitokea siku mama yangu amekukubali, ni ndoa. Nitamuita Lucho, nitamuita Spencer, nitaita wadau wote watashughulika katika shughuli yetu. Naomba usilie.
Simon.
No. Nakupenda pia. Ukae. Unajua nini? Judy, una macho mazuri. Kiukweli, macho yako ni mazuri sana.
Umeanza uongo wako.
Mimi muongo?
Matani yako hujaacha tu.
Moja kati ya kitu ambacho nimekipendea kwako ni mwanamke ambaye huna koma, una koma la kujibu. Unaona sasa?
Lote hili unaniambia hivyo.
Mimi silioni.
Yaani mimi kipofu, kama unasikiaga wahenga wanasema akipenda mtu aoni, mimi sioni.
Sema nilikumisi.
Sure.
Nilikumisi. Yaani hapa huwezi amini. Nimefika nyumbani, nimeacha tu begi, nikatoka. Yaani hata mama sijamsalimia. Nikasema ngoja nije nikuone.
Unakuwa kama unaacha deni kwangu. Lakini nahisi kama wacha nimpambanie mama, nimshawishi navyoweza. Alafu
Hii nini? Hii nini?
mimi
Huna cha kuniambia. Umesema umetoka kuniambia hapa sasa hivi ametoka kuomba maji. Sasa hivi naingia ndani nakuta upuuzi, si ndio? Kwa hiyo ametoka kunywa maji, amekunywa na maji mengine, si ndio?
yani ukiweza kunielewa utanielewa.
Unataka kuniambia nini kuelewe? Hiki nini hiki? Uchafu gani unaniletea humu ndani?
Bibi wangu.
Sikiliza. Na mara ya mwisho mimi na wewe kukutana hapa, hatukuwahi kutumia kile kitu. Leo hii nakuja kuiona hapa. Imetokea wapi? Imekuja kufanya nini?
Mpenzi wangu. Yaani utapiga tu kelele, unataka tu kushauti, hutaki kunisikiliza. Basi kama unataka kupiga kelele, piga kelele. Ukitaka kukuelewesha nitakuelewesha. Mimi hiyo kitu yenyewe ninashangaa sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe sikitumii. Tangu ulivyosema hautumii, nilifungia mle, wewe ni mashahidi. Kama unataka nenda kahesabu, lakini hata kama utahesabu, lakini mimi rafiki yangu alikuja.
Rafiki yako gani?
Mimi na rafiki yangu yule yule unayemjua.
Eh? Sijawahi kuona rafiki yako anakuja humu ndani. Nakumbuka humu ndani najua unakaa wewe na mama peke yao.
Sawa, ndo nisikilize, wewe ni rafiki yangu ni mpya, amekuja hapa, alikuja na rafiki yake wa kike. Kwa hiyo alipokuja na rafiki yake wa kike ndo nafikiri katika kufanya usafi amesahau. Lakini mimi siwezi nikakusaliti mpenzi wangu. Tafadhali naomba tu nielewe. Mimi Judy, mimi si nikwambieje unielewe. Yaani nyinyi mwaga mnaamini tu mwanaume ukimkuta labda sina kitu kama hiyo sikakitumia. Sasa mimi nitumie hicho kitu wewe mwenyewe unajua.
Lakini Simon, hiyo tabia mimi sijaipenda.
Yaani labda tu kuanzia sasa hivi nisiruhusu mwanaume au rafiki yangu yoyote kuingia humu ndani.
Mimi sipendi.
Sasa mimi naye tunakuwa tunagombana gombana vitu vidogo kama hivyo. Mimi mwenyewe sipendi. Kweli, mpenzi wangu mimi mwenyewe sipendi.
Ila baby, mwacha.
Kweli mimi mwenyewe sipendi. Sipendi kabisa vitu kama hivyo kukwazana kwazana kama hivyo. Lakini nisikilize. Leo natamani kidogo tuwe tu wote.
No. Mimi sitamani kitu chochote sasa hivi. Kama kuna pombe yoyote naomba nitumie.
Pombe.
Yaani kama kuna pombe yoyote imebakia naomba nitumie kwa sababu sijisikii vizuri, siwezi kufanya kitu chochote.
Inatosha sasa basi.
Simon, sio kama nalewa. Sawa. Na sifikiri kwamba, yaani usifikirie kama mimi sijui kama umenisaliti. Naelewa. Kumbuka yule mdada kaondoka na kitambaa changu kichwani. Pili, nimekuta ule upuuzi mle ndani. Kwa hiyo mimi sio mtoto mdogo, naelewa. Sema haya yote ni mapenzi yangu kwako. Nakupenda Simon.
Judy, mimi naelewa pia. Lakini mimi nahisi wema wangu ndio umeniponza. Na hii yote wewe ndio uliniambia mtu yote aliyeko mbele yangu kama ana shida basi niwe mwema. Amekuja hapa nywele zake ziko tim tim.
Wema. Wema ndo mpaka unatumia vitu vya mpenzi wako kwa mwanamke mwingine. Acha kunidanganya Simon. Naelewa, naelewa babangu. Naelewa kila kitu. Sawa.
Hilo nimekosa. Tafadhali naomba tusirudie tena mambo yaliyojiri. Kwa sababu mimi mwenyewe naumia. Kwa sababu namuumiza mtu ambaye nampenda.
Kwa hiyo naomba tusizungumze tena mambo haya. Sawa. Mimi napenda hapo tu. Wewe ni mwelewa.
Kwa nini unafunga mlango? Kwa nini unafunga mlango? Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Kwa nini unachelewa kufungua mlango?
Mama, nilikuwa navaa.
Kwa nini unachelewa kufungua mlango?
Mama, nilikuwa navaa kweli.
Unavalia sebleni? Eh? Kwa hiyo haya ndio maisha uliochagua ya pombe.